Diary. My name is Dibala Nair. We begin this diary on a somber note where burial preparations are underway for Rabai MP William Kamoti, who died last night when his vehicle was involved in a road accident in Mnarani, Kilifi, on the Mombasa-Malindi Highway. Kamoti is said to have been returning home after clearance by the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, when the accident occurred. Now, his driver sustained serious injuries and was rushed to Kilifi County Hospital. The body has been transferred to his home in Mnarani before burial later today at Mwambru village in Rabai, Kilifi County. Let us now link up with our correspondent Marion Kithi, who is at the scene for more details. Good morning, Marion. She's joining us via phone just to also update us on what is happening currently. Good morning. Marion, can you hear me? Good morning.
Yes, good morning to you. Kwa sasa niko katika kituo cha polisi katika kaunti ya Kilifi ambapo gari ambalo lilipata ajali na kupoteza imeletwa hapa. Ni kwamba kulingana na kamanda wa polisi Jonathan Koech ni kwamba gari hili ajali hiyo ilitokezea pale dereva wa gari hili alipokuwa anajaribu kukwepa lori na hivyo basi akapoteza mwelekeo na kugongesha gari hilo, na hapo ndo mbunge akapoteza maisha yake. Na pia ni kwamba habari ambazo tumezipata ni kuwa dereva yule aliyokuwa pamoja na mheshimiwa ni kwamba ako katika chumba cha watu mahututi hapa katika kaunti ya Kilifi. Na vile vile pia familia ni kwamba inasema ya kwamba bado inangoja matokeo ya postmortem, ambapo baada ya hapo wataweza kusafirisha mwili wa mheshimiwa huyu mpaka pale kwake Rabai. Na pia nimeweza kuongea na mbunge wa Ganze Teddy Mwambire ambaye ametuambia kwamba kinara wa ODM Raila Odinga atakuwa akihudhuria mazishi hayo. Naam.
Asante Mariam, and nashukuru sana, tutakuwa tukifuatilia hii of course, the story that is still developing right now. This is a very unfortunate incident that happened last night, and we want also to send our deepest sympathy and sincere condolences for the family